Hakika nakubali ukweli, huku moyoni na mashaka na feli. Nisamehe, hakuna binadamu wakosei, mbona nikikusemesha uonge.
Leo kwenye Nisamehe tunakutana na David aliyetuandikia kwenye social media pages zetu akisema kwamba angependa kumwomba dadake msamaha ili waanzishe uhusiano mpya tena. Kuna wakati ambapo alimzaba makofi na ni kwa sababu ya dadake kutomtii. Imekuwa karibu mwaka mmoja hawajazungumza na hajui kule ambako dadake yuko. Je, tutampata Grace na watapata nafasi ya kuzungumza pamoja, na huu utakuwa ni mwanzo wa uhusiano wao ama mambo yatakwenda namna gani? Pia tunamshauri mtaalamu Patricia ambaye anaandamana hatua kwa hatua na wale ambao wanataka kusamehewa. Andamana nasi katika kipindi chetu cha leo ujionee matukio haya ya kweli. Jina langu ni Anthony Ndiema na hii ni Nisamehe.
Naomba nisamehe, nisamehe.
Mimi ni mwalimu, nafunza around Kitengela na Grace is my sister, yeye ni dada yangu mdogo. Tulikuwa tunaishi vizuri tukiwa wawili, wazazi wako upande wa ushago. Okay, tulilelewa na mama na alitulea maisha nzuri sana. Actually nilishangaa hii ya Grace imetoka wapi, kwa sababu tulilelewa kikanisa, tumekuwa tukipendana zaidi, tumekuwa tukishare mambo mengi. Mama yetu ni mmoja na baba ni tofauti, so tumekuwa na Grace pamoja, nimekuwa nikifunza, tunasaidiana kwa jambo moja au nyingine. Grace mwenyewe pia alikuwa na tabia ya kuridhisha kabisa. Shuleni alikuwa na perform vizuri, alikuwa anatembea na watu wa tabia nzuri, good company. Shida ilianza wakati alimaliza form 4, kwa sababu hapo ndio alibadilika. Nikaona sasa hapo ndio ameanza kutembea na watu ambao hawaeleweki. Kukaa unakuja unasikia ni kama ananuka pombe. Saa ingine unakuja unapata hata chupa ya pombe. Na mimi nashangaa pombe inafanya nini kwenye nyumba hizo chupa, kwa sababu kwangu mimi pombe haitumiki. So ni ile unapata anakuambia wacha mimi niwe venye niko. Ikawa kuna wakati natoka kazini nakuja nampata ametoka ameenda kujienjoy kwenye club na wengine, namwachia pesa, napata hiyo pesa hajatumia vile nilimwambia, amefanya shughuli zake zingine. Kajaribu kumuongelesha ili unamkalisha chini uone kama atakusikiza, lakini yeye ni wale kidogo hawataki kuambiwa.
Mi ni rafiki yake David. Tumejuana na yeye tangu 2012. Tulijuana na yeye kwa cinema ya teaching huko Thika.
Na hapo mbeleni tulikuwa tunaelewana kabisa, tulikuwa tunashare mambo mengi sana, ambaye hata akiwa na issues na hivi hivi na hivi atakuja aniulize, unaonaje hapa bro, itakuwaje? Na mimi namuelezea pia.
Nilijua sister yake hivi majuzi kitu 2017 ndio nilijua sister yake mdogo. Wakiwa wanapelekana, walikuwa na mashida kadhaa. Walikuwa na mashida mingi sana juu alikuwa anakataa kuongea na yeye, sasa alikuwa ananijaribu nimuongeleshe.
Ikafika time napata hata nimekuja ninakaa siku ya kwanza ya pili hatokei. Naanza kuulizia kwa marafiki zake cause anatembea na wasichana na vijana wa hizo tabia. So si mtu straightforward sana. So unapiga simu mara inachukuliwa na mtu mwingine anakuambia ako busy, itapigwa baadaye. Na unajua sasa mimi kama ndugu yake na tunakaa na yeye, inafika mahali ninaanza kuingiza baridi, wasiwasi, kwa sababu nashindwa sasa in case of anything, wazazi, ndugu, jamaa wanajua kwamba tunakaa na Grace. Kawaida nimezoea kutoka shule saa 10, 10:30, ikizidi sana saa 11. So hiyo wakati nilisikia niko na homa na ikawa lessons zangu nimemaliza before lunch time hapo. So nika decide wacha nifike nyumbani nikapumzike, kwa sababu hata head teacher mwenyewe alirealize hapana, huyu hayuko sawa sana. Kwa hivyo akaniambia mwalimu, nenda kapumzike kidogo nyumbani. Nilipofika kwa nyumba hapo nje nilipata slippers. I think hata zilikuwa za yellow. Nikapata slippers, nikafikiri pengine ni hao wasichana wenzake. So sikujali, nikasukuma tu mlango nikaingia kwa sababu haikuwa imefungwa. Kuingia nikapata ndio wanaamka kutoka kwenye kiti. So nikashangaa ni nini inaendelea hapo. Kujaribu kumuuliza caretaker kwanza, alitoka tu haraka, tulipishana. Wakati aliamka nikauliza nini inaendelea.
Caretaker akasema hakuna, alikuwa anamtengenezea hilo na akatoka.
Anamwambia ingie shule, anamwambia aende karatasi ili aone fees venye anafaa alipe. Akakataa. Akaenda kurudi nyumbani, I think ni nyumbani, akampata na caretaker wa hiyo plot. Akakasirika na yeye Devi anakuanga hot tempered, ni yule mwingine. Akamgonga.
So mimi nikabaki na yeye nikamuuliza hii ni nini ananionyesha. So akaanza kushout, oh, wewe kwani utanichagulia watu ambao nitakuwa naongea nao? Nikamwambia naongeaje na watu especially caretaker ndani ya nyumba yangu. Akakasirika akaanza kuongea vibaya, na mimi wakati nilikuja juu nikastukia nimempiga kofi. Akakasirika. Akatoka nje akiwa amebang mlango na akaniambia namdharau kwa sababu yeye hana kwake. Nikalala najaribu kupigia ku reach out kwa marafiki zake. Nikashindwa itakuwaje, cause now sasa nimeanza kuingiza wasiwasi kwa sababu huyu si rafiki. Huyu ni dada yangu ambaye unajaribu kuimagine in case of anything, kila mtu anajua kwamba wewe ndio uko na yeye.
Brother yake anapenda kumsaidia sana. Mi najua David anapenda kumsaidia sana. Juu mimi amenisaidia pangu personally sana. Na amemjaribu. Lakini Wambo kuongea, hataki kusikia maneno, kutembea mob. Tumepatana na yeye Thika juzi akiwa mlevi. Nilifeel vibaya sana juu she's very young, ako only 20.
So nikang'ang'ana nikatafuta marafiki wale najua hapa na pale, hawa wawili watatu hawawezi wakakosa kumfikia. Nikipiga inachukuliwa na mwingine. Wanasema nani, wanasema Grace sahi hawezi ongea na wewe, ongea na yeye kesho. So nikienda nyumbani ushago, sometime naenda ushago, naulizwa how is Grace? Na mimi nasema tu yuko sawa. Saa ingine inafika mahali hata yeye kumbe alienda na mimi sijui kama alienda. So inafika mahali tunaonekana kama tuko waongo. Juu mimi namwambia Grace ameshikana na hivi na hivi na hivi, haezi patikana.
Nikiona kitu kaa hiyo inaniumiza sana kwa roho kwa sababu si kawaida kupata mtu mwenye anaweza kusaidia hata akiwa family member. Juu mimi nimepitia mob, lakini David alikuwa hapo kunisaidia time moja. Nilikuwa najaribu kumpigia lakini siku hizi hachukui simu yangu. Kuna time nilimpigia akaniongeleshea vibaya. Na nina feel pain ya David sana juu anakuwa na stress all through.
Grace mwenyewe nilikuwa nishazungumza na yeye pia, akawa pia tumeelewana kwamba ataenda beauty, course ya beauty. So ikawa tena hayuko serious. So nikawa na ile wasiwasi nashindwa huyu nitamlipia kweli? Najaribu kumreach, simpati kabisa.
Nikajaribu kumuongelesha, nikajaribu kumpigia na namba ingine, akakataa kushika simu na akakataa kabisa, na nikimtext ananitusi. Sasa mimi napenda Wambo juu anaonekana ni mtu ako na bright future, but anaipoteza, na hiyo kitu ina hurt sana kwa sababu brother yako ako willing kabisa, ako willing kabisa kumsaidia. And
Sioni kama sisi kuwa na mama mmoja na baba tofauti inaweza kuwa ni hiyo reason ya yeye kuwa na hiyo kichwa. Sababu yeye hajai kuwa hapo kabisa, hajai kufikiria hata kuhusu huyu ni wa wapi na huyu ni wa wapi.
Grace aliambia David anataka kuingia shule technical. David akamuuliza ni pesa ngapi. Wambo akamwambia anafaa kulipa 15,000. Akaniambia sasa shida ni hakuwa na hiyo pesa. So alihave kukopa akapatia Wambo for the registration fee. Wambo alienda na marafiki zake akakunywa. Sasa David ni alikuwa anamuendea, ameachwa huko, pesa yenye alikuwa amebakisha imechukuliwa yote.
Sababu saa hii hata siwezi nikajua mahali yuko. Wakati mwingine nikipiga naambiwa kwa Athi River, saa ingine napiga Kayole, saa ingine Buruburu, Dandora. So ni ile hauwezi ukamuelewa. Yeye ni mtu wa kuzunguka hapa na hapa. Akisikia kuna mahali kuna hizo shamra shamra, kama ni Kayole ataenda huko, kama ni hapa mahali ataenda huko.
Wambo, please msamehe and you move on. Please, juu anataka usome. Out of everybody mwenye umemeet, I'm sure brother yako unajua anakujali.
Ingawaje si mimi mwenyewe nilimfukuza, lakini nasikia vibaya wakati unasikia dada yako mara ameenda na watu fulani upande huu, ameenda na watu fulani upande huu. Inafanya mimi mwenyewe tena na kazi yangu ya ualimu ninaona kama nimefail kabisa. Kutoka hiyo wakati tulikosana, Nikimpigia hashiki, nikipiga na simu ingine akishasikia tu sauti anafanya kama hakuna network ama anakata hata kimakusudi tu. Kile naweza sema ni Grace, mi ni ndugu yako, wewe ni dada yangu na ninakupenda sana. So mi naweza kukuomba tu uje tuweze kusameheana. Sisi ni mandugu. Na mi naona wakati wa kupatana ndio huu, wakati mzuri. Tusingoje wakati mwingine ili tuweze kupatana. Kwa kweli ile siku tulipitana na ikafika mahali tukapigana, lakini yote tuisahau na tuanze maisha mapya.
Wale ambao wanamaliza shule ama wale ambao wamemaliza shule. Freedom ni mzuri ndio, lakini pia freedom ni very dangerous. Na niseme pia peer pressure ni very dangerous. Ni vizuri kuwa na marafiki ambao wanakuelekeza vizuri. Lazima ukae chini wewe kama mtu ujielewe, nitamsikiza nani, nitamfuata nani, kwa sababu kupotea ni rahisi. Tena wakati brathako anakukataza kufanya kitu, labda anasema usikuje usiku, ni kwa sababu labda alikosea. Na kizungu tunasema mtu mwerevu hasomi na kitabu chake, ni vizuri kusoma na kitabu cha mwingine. Kwa hivyo pale labda kakako anakukataza kukuja usiku kwa sababu labda aliteleza pia akakosea na anajua the consequences ya kuwa nje usiku. Kwa hivyo ni vizuri kumsikiza na ni vizuri kumuelewa.
Tumesikia kutoka kwa David, anasema kwamba anampenda dadake Grace na angependa sana waanzishe uhusiano upya kwa mara nyingine. Upande mwingine Esther amemtetea kabisa, akasema kwamba David is a generous man, David ni mtu ambaye anaaminika, David ni mtu ambaye anampenda dadake, na Grace yani ako very privileged kuwa na ndugu ama kaka wa namna hiyo. Kwa hivyo safari yetu inaanza baada ya muda usio mrefu, tutakuwa tunampigia simu. Tunataka kujua iwapo atapokea simu yetu na iwapo atakuwa tayari kukutana pamoja nasi. Na ikiwa kuna yeyote ambaye wewe ungependa kumwomba msamaha, wasiliana pamoja nasi. Unaenda kwenye social media pages zetu, kwenye Facebook ni Nisamehe TV Show, kwenye Twitter handle yetu ni @NisameheTVShow, na kwenye Instagram ni Nisamehe TV Show. Tunachukua mapumziko mafupi baada ya muda usio mrefu, lakini tunarudi na safari yetu inaendelea kutokea hapa. Hii ni Nisamehe.
Naomba nisamehe, nimekosa.